Asubuhi nilitoka nikienda kazi, nikaambia Sara, wewe utanipigia ndizi uweke pilipili ndarudi nikule saa 7 juu hata ani ya asubuhi sikunywa chai. Sasa mimi nafanya kazi, nafanya kazi. Sara akanipigia simu akaniambia, "Du, usikuje kona. Kona huko sio kuzuri, usikuje kona." Sasa mimi nafanya kazi, nafanya kazi, ndugu yangu akakuja, akaniita, anaitwa Tito. Ati "Du, kuja kuone." Sikuenda kwanza, nikadhani maybe ananiitia sijui vitu gani. Boy na akakuja akaniambia, "Wewe bibi yako amekufa."
Chanzo cha hii mambo yote ilikuwa ni kifo cha kijana huyo.
Wangechukua mzee wampeleke kwa seli ili wamprove kama yeye ako na makosa ama hana makosa.
Na nimehuzunika sana ndani ya moyo wangu kupoteza watoto wangu kwa hiyo umri, watoto ambao hawakukuwa na hatia. Serikali, serikali, hai, hai, tunaomba haki. Mimi nataka haki itendeke. Watoto wa mtoto wetu hawana wazazi, peke yao.
Tuliambiwa mwili umepelekwa Eldoret. Saa hizi mimi natoka kwa polisi, wameniambia miili iko Eldoret.